Ya muda huu kwa hakika siyo yangu, ni maneno ya Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, ndiyo mwenye kikao chake, lakini sisi ni watumishi ambao pia wengine ni watumishi wa ofisi yake, na kwa kile kivuli tulichonacho au kilemba chetu kama viongozi wa msikiti huu, imebidi nitangulie kusema maneno yangu yakiwa na ishara ya kumkaribisha. Kwa hiyo ikiwa kama mie mtanisikiliza, lakini ikifika wakati wa kusema kwake ndiyo mumsikilize zaidi, na yatakayosemwa Mwenyezi Mungu ayafanye kuwa ni kheri kwetu, yatakayosemwa iwe ni sababu ya kuondoka balaa, yatakayosemwa iwe ni sababu ya fitna pia kuondoka, kwa fadhili za Mungu na baraka za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika kumkaribisha nina maneno matatu tu, na inshallah nataka niyaseme kifupi. La kwanza, ametutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tutoe utiifu wetu kwenye mamlaka tatu. Mamlaka tatu zitiiwe kwa mujibu wa kauli ya Allah tabaraka wa taala. Kwenye maneno ya Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum. Aya ikiendelea inasema, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Natija ya kutii mamlaka hizi ni kupata baraka kubwa. Kwa hiyo sisi tunaongoza msikiti huu na waumini wa msikiti huu kwa tabia yetu, inshallah tuko tayari wakati wowote kutoa utiifu wetu kwenye mamlaka hizi tatu, na alhamdulillah tunapokea wakati wote miongozo kutoka kwao na tunaitekeleza, na chochote kitakachosemwa toka mamlaka hizi inshallah tutakisikiliza. Hatuwezi kutoka katika toa yao, hatuwezi kufanya khuruj, hatuwezi kuwa khawarij. Hili la kwanza. Jambo la pili, jana ipo klipu iliyorekodiwa katika msikiti wetu. Aliyerekodi kashafahamika, na kwa bahati nzuri imeenea klipu ile dunia nzima. Sikuwa nafaa kueleza klipu ile, lakini nataka kuweka rekodi sawa. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, na kupitia kwako namhakikishia Mheshimiwa Mufti, na naihakikishia serikali, tokea balaa la maradhi haya lilipoingia msikiti wa Mtoro tumekuwa tukichukua tahadhari kubwa, tena zile zilizohitajika, sambamba na kuwaelimisha Waislamu wetu hawa karibu katika kila kipindi cha sala. Siku zote tumeelekeza kusali watu mita moja moja, tumewaelekeza hasbal imkani wachukue tahara majumbani kwao, tumewaelekeza hasbal imkani waje na sajada zile za kusalia za kwao, lakini wavae barakoa. Tahadhari hizi tumezitoa karibu kila siku. Nakumbuka hatujaacha kufanya jambo hili. Nasema haya kuweka rekodi nzuri ya ile klipu ilivyosema, yani kana kwamba uongozi wa msikiti wa Mtoro kuna kipande cha uzembe ambacho tunakifanya kupitia tahadhari tulizotakiwa kufanya. Lakini nisitamilishe maneno. Aliyechukua klipu ile hakuja kuchukua klipu kwa Waislamu wakiwa ndani na wakati wa sala. Alipanda juu ya ghorofa akachukua klipu ile akiwa juu wakati Waislamu wanatoka. Ule mchanganyiko wa kutoka ulikuwa ni ule muda wanatoka na sio muda wa ibada. Muda wa ibada jana tumeongoza vizuri ibada hapa, watu wakikaa mita moja moja na wamevaa barakoa zao. Kwa hivyo ikaonekana ule muda wa kutoka kwa maoni yake ndiyo kana kwamba utaratibu wetu hapa Mtoro. Wa hadha ghairu sahihi. Tunakwenda vizuri sana, walillahi alhamdu. Wabitali Nidhamu zinafanywa tukiwa msikitini. Kwa hivyo nilitaka ieleweke, mrushaji wa klipu ile, serikali yetu tukufu ituelewe, tunachunga tahadhari kupita kiasi. Samaha Mufti hapa ndio kwake, tunamheshimu na kumpenda kuliko hivi tunavyoongea. Habari zote zilizoelezwa na baraza la ulama zote zinatekelezwa. Shekhe wa mkoa ni shekhe wetu, ni mwenzetu, tuko naye wakati wote, tunatekeleza kila kitu. Lakini mchukuaji wa klipu hakuichukua nidhamu tunayofanya tukikutana, amechukua watu wanapotoka nje, ambapo hauwezi kumeneji watu watoke kama wamejipanga katika gwaride. Kwa hivyo nitaka ieleweke hivyo, hatujawahi kufanya uzembe wowote. La mwisho, wakati shekhe nataka nimkaribishe. La mwisho, ndugu Waislamu, nimesema na nitasema tena, na nasema kwa kuwa ndiyo imani yangu, nina hakika ndiyo imani ya Mufti, ndiyo imani ya Shekhe wa mkoa ndugu yangu, ndiyo imani ya Rais. Imani ni hivi, hakuna balaa linalodumu. Sunna ya ulimwengu, mabalaa yote huwa yanakuja na kuondoka, na inshallah balaa la korona pia litaondoka. Nimekuwa nikiwaambia watu hivi mnavyoongea hapa, Allah subhanahu wa ta'ala anayo orodha. Ilmu llahi muqaddimun ala waqa'i, elimu ya Mungu inayatangulia matukio. Mungu anaanza kujua kabla matukio hayajatokea. Kwa hivyo Allah alijua kuna korona, na hivi ninavyosema anaorodha Allah Mola wetu ya wote watakaofariki kwa korona. Yaani Mungu hajui mpaka wafe, hivi ninavyosema anajua. Sasa la yaruddu alqadara illa dua, hakuna kinachorejesha mipango ya Allah isipokuwa dua. Sana sana tuombe dua. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, niliwaomba watu na kwa kupitia wewe nawaomba tena. Msikitini kwetu hapa tuliambiana tunawahitaji watu aina tatu. Watu wote wanajua kauli hii. Tunamhitaji mtu yoyote anayekuja kutuhimiza kuchukua tahadhari. Yoyote mwenye fikra na rai juu ya tahadhari, huyo ni mwenzetu, tunamhitajia sana. Mtu wa pili tunamhitaji anayekuja kutusisitiza kurudi kwa Mwenyezi Mungu kumuomba dua. Mtu wa tatu tulisema hatumtaki, naye